Now, I'm so excited to be featuring this family. This family, of course, on social media. They have made quite a name for themselves, and they are considered one of the most loved families, okay? On social media, yes. Now, the Mziza family are known for their energetic performances, their viral TikTok videos, and of course, their inspiring messages. They've captured the hearts of so many across the country, and I'd love to hear about their stories. So welcome to The Trend, guys.
Thank you.
Thank you. Poa poa.
Saseni, mambo?
Poa sana. Poa.
Naona mtu ndo ile, imagine ana smile.
Poa sana.
Anafurahi. Okay, so for real though, the baby is smiling. They came with the baby and I'm so happy. Karibuni sana though.
Thank you.
Okay, so sasa kwa wale ambao hawatambui ama hawajui, mnaweza kujiintroduce tafadhali.
My name, yangu.
Yes, yako yako.
Oh, Sylvia.
Ama mko na yenyu pamoja other than your Mziza family.
Ah ah. Sylvia Jambi Gishuki ama Mama Champe.
Yeah, mi naitwa Eugene James Baba Champe Mziza siku zombo.
Siku zombo, hiyo ni siku zote.
Siku zombo. Yeah, siku zote, mzazi siku zote.
Mzazi siku zote. How old are you guys, if I may ask?
19.
You're 19 and you're 21?
21.
Hey, you guys are so young. But I love how you people show each other affection, truly. So when did you guys start seeing each other, dating? When did that happen?
December 2023.
Oh, so ni juzi juzi tu. Mwaka mmoja, sasa wiki mbili imepita, si ndio?
Eh.
2024 as well, right?
Yeah.
So what did you like about her? Mbona umekuwa mshy?
Ni mimi ama ni wewe?
Ni wewe.
Ni wewe, what did you like about her?
Oh, hey, mi bedha tulifanya mi nikampenda ni mtrue. Alafu alikuwa anani show love. Hiyo masaa kwanza nilikuwa chini sika this time kupata dem ni ngumu, unapata dem anataka tu do yako. Alafu yeye alinionyesha ananipenda. Hiyo ndio kitu nilifurahia na yeye, nikaona huyu kama ako ready for love, nimepata the right person.
That is so sweet. Na wewe ukampendea nini?
Alikuwa mtu unaweza trust, mtu si muongo, hard work. Yeah.
Yeah, reliability. Wanawake hupenda kutegemea mtu mwenye ana, yani nielewe, mwenye
Ah.
Anajituma.
anatimiza. No, like if you promised you're going to do
Eh.
Yeah.
something, if you said you're going to do something, if you keep your word, it's a very, sindio?
Yeah.
It's very attractive to ladies and to women.
Yeah.
How did you feel when you find out uko na mimba? Ulikuwa anxious, ulikuwa na uoga, ama ilikuwa tu yote furaha?
Eh, nilikuwa na uoga we. Bado nilikuwa mdogo.
Bado wewe ni mdogo sahi.
Eh.
Alikuwa na uoga sana.
Eh, nilikuwa na uoga, nilikuwa nashangaa watu watasema, mamangu atasema nini, ndaanza aje. We,
So ulianza aje na walisema nini?
walikubali tu.
Oh, so mama hakutense venye ulifikiria, hakujam?
Sai, hapana.
Tuliwaficha.
Tuliwaficha for 9 months.
Ah, for how long?
Alikuja nikaishi na yeye. Ikabidi kwanza tumewaficha wasijue. Juu alikuwa anaogopa, kama kuna kitu alikuwa ameogopa ni hiyo mimba, alikuwa ameogopa sana. Sasa mimi nikaona acha nijitume, at least nimweke hadi hapo kwangu. Mamake alikuja kujua ile siku yenye alikuwa anazaa, saa Champe alikuwa anazaliwa.
Hiyo siku ya kuzaliwa. So hiyo miezi 9 yote ulikuwa unasema uko wapi? Uko shule ama ulikuwa unasema uko wapi?
Niko tu.
What do you mean uko tu? Uko tu.
Bora niko sawa.
Ulikuwa tu unaongea kwa simu unasema no, I'm na hustle. Mimi nataka kujua mamako alikuwa anafikiria uko wapi?
Hapana.
Uko shule, uko kwa kazini yako, uko
Hata hakuwa anajua mahali mi nilitokanga kama mtoto ameenda like atarudi. Ntarudi jioni.
Oh, ile venye nikaa umeenda asubuhi
Nikaa nimeenda. Na hivyo ndo
Hadi hakuwa amebeba
unakam.
nilienda nikienda nikienda.
nguo.
So ulienda ukaenda ukaenda 9 months.
Eh.
So ukampigia simu sasa hiyo siku ya kuzaa.
Eh.
Ukamwambia nini? Ukamwambia mam, sijakuambia.
Niko hosi, akaniuliza unafanya nini?
Ulimpigia ukiwa hosi? Ai, hata wewe.
Akaniuliza unafanya nini hosi? Nikamwambia napata mtoto. Eh? Na alikubali tu, alikuja.
Saa hiyo hiyo.
Next day jo ilikuwa masaa ya hosi ilikuwa ishapita.
Yeah.
Alafu wewe
Hivyo ndo tuliamua tumfiche, tufiche mtu huyu inajua hiyo siku yenye atazaliwa akikaa mwezi kataa mwezi.
si ndo huyu utatupeleka.
Ndio huyu sasa ishakuja.
Yeah.
Yeah, hii ndio kitu kwa na avoid hiyo wajue, alafu uanze kelele, uanze kuwa na depression nini.
Kweli kabisa. Na wewe pia ni myang kwa sababu hamjaachana yani kiumri kwa umbali. Wewe pia ulikuwa na uoga zako, si ndio?
Obvious, nilikuwa na uoga zangu, mi uoga yangu ilikuwa venye nitamlea. Na hiyo masaa nafanya kazi, nilikuwa naoshea tu gari. Sasa lakini tu nikasema siwezi toa mtoto. Mungu wenyewe anaweza, Mungu anaweza ona, yani nimetoa mtoto juu sina pesa mingi naosha magari. Nikasema acha tu mtoto akam. Yeye ndo atamlea. Na nikajituma tu na God aka come through.
So kulikuwa na hizo fikra hizo za tumtoe, nitaweza kumlea, nitamwangaliaje?
Fikra zilikuwa. Hizo fikra siku za kwanza zilikuwa, lakini tulijikaza tukasema hatuwezi fanya hii kitu hadi tunajua hii ni curse tu kwa Mungu.
That's true kwa sababu ni kasi, si ndio?
Yeah.
But mmejikaza, imagine. Na I don't know at what point we can have the baby on tunaweza mleta?
Bado hatujamreveal.
Amjam reveal.
Hatujamreveal.
Oh, the baby is so cute, you guys. Let me tell you, I hope you guys haven't taken videos. Anacheza na toy. It's just such a beautiful. Mi ndo namuona vizuri, by the way. They have to completely turn back. But the baby has been such a blessing, si ndio? Na sasa hivi venye amekuja kwa maisha yenyu, mnaweza sema amewabadilishaje kama baba Champe, mama Champe?
Mhm.
Sasa mnasikiaje?
For me amenibadilisha. Hey, we sacrifices. Na najua lazima niamke nijitume juu niko na mtoto ananiangalia. At the end of the day siwezi omba mtu juu ni mzigo yangu na siwezi taka wasemange, "Oh, ulituletea, oh, sasa ona unateseka," unaona.
Yeah.
Hivyo ndo amenichange mimi.
Anakutegemea wewe. Yeah, so umejituma pia wewe.
Yeah.
Yeah. Ulikuwa mtu wa kuamka asubuhi na mapema mama?
No.
Oh, imeanza na Champe. Ah, ulikuwa wale wa 10 11.
10, 11.
Sasa hii wewe ndio huyo 4 bila alarm.
Mimi ndo nilikuwa najituma. Mimi ndo
Huyu ndo alikuwa anajituma.
asubuhi na mapema nishaenda kazi kujituma. Tunajua ndo mtu huyu ananitegemea, babake ndo ni Gen Z hapa. Lazima jitume.
Na wewe imekubadilishaje? Hiyo kujituma?
Mimi imenibadilisha. Champe kwanza kukam kwa life yetu imekuwa tu blessing, blessing tu juu wasi wengi kwanza wametuona kona kama sisi tulichukua hii part, hatukutoa mtoi, tukamua, tukamlea, wasi wametusupport, bado tunajituma. Yeah, amekam tu na mablessing.
Blessings ka gani?
Blessings mingi. Hadi tuseme kama mapampas, wasee tu ndo wao nitumia do niambia buy Champe pampas. Na ni wasee wengi.
Wow.
Napata tu sitaikosa kitu, hadi haiwezi kosa kitu.
Yeah.
Ama brand inakuja hivi kama ya baby shop inasema itamvalisha.
Oh wow. Hii ni ile saa basi wabadilishe jina waseme Champe anakujanga na sahani yake. Si ile ya Nerea, si ndio?
Yeah.
So ni kama imekuwa ni village inawasaidia kumlea your community of your online family, si ndio?
Yeah. Yeah.
What do you have to say to your online family? Kwa sababu venye mmesema, yani wame come through, wamewasupport, wamewatumia pesa kama ni hizo diapers na manguo, mngetaka kuambia nini?
For me, God our bless na the hand that gives ni the same na the hand that receives. Wametutoa mbali by the way, it's ni God.
Yeah.
Yeah.
Ni ukweli.
By the ndo wamefanya hadi tunaendelea kujituma hivi juu tunaona kuna wase wanatusupport. Najua tungekosa hii support yao, kuna venye hatungejituma hivi. Lakini juu tunaona wanatusupport kwa mavideo na kama wanasupport tukiwa na hii challenge, wana come through, wana to keep going. Tunawaambia tu God our bless na wazidi tu kuwa bless hivyo venye wameamua kutu bless na kutusupport. Na tunawapenda sana.
Yeah.
Yeah.
Ah, hata mimi nawapenda for real, you guys. You're so sweet. Unajua ni yani ni tofauti kuwaona kwa mtandao, alafu kuwa meet in person, alafu yani mko tu na roho safi, mko tu yani watu wapole, mnajaribu tu kulea mtu wenyu na kuendelea kupendana. So nawaombea baraka mingi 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 sana.
Amen.
Okay, so sasa nataka kuuliza maswali moja moja. Okay? So ni nani kati yenu nyinyi wawili, Champe ni mdogo sana sahi. So ni nani kati yenu nyinyi wawili ndo mfunny kabisa? Nani ndo mwenye anachekeshanga mwingine zaidi? Ni huyu. Okay. Nani alitoa idea ya TikTok?
Idea tu ni yangu.
Yeye. Content creation?
Mimi tu.
Yeye tu.
Most active online? Ni yeye.
Mimi tu.
Mwenye anakuanga na jokes mingi sana. Okay. Nani usahau wingi vitu sana mkitaka kupa? Hata hujui swali.
Kusahau ni kusahau.
Hata hujajua swali ni gani? Nani ndo mcreative? Ni wewe? Ah, bas, bas.
Ai, hapo ni si wote. Si wote.
Okay. Champe anafanana na nani?
Eh.
Like father, like son.
Ni kweli?
Eh.
Oh, ulisaidiana tu kubeba.
Haki.
Oi, it's okay, give me your hand.
Ananifanana, so hadi ukiona hapo utaona.
Nasikianga uchungu. And then you know when he grows older atakuwa anasema yeye ndo anabamba, yeye ndo mfan, mami anaboma, mami ako na kelele, anielewi.
Haki.
Nani ndo anakuanga mserious kabisa ikikuja saa ya kufanya job?
Serious ni yeye.
Ni yeye, nilijua tu. Nani ndo ame come up na ideas za viral challenges?
Ni yeye tu.
Yeah. Nani ndo anakuanga talented kimziki?
Kimziki aje sasa.
Si kuimba.
Kuimba.
Kuimba, kuperform.
Kuimba huyu ndo anaimbanga. Mi niko sawa kwa kudance.
Wewe uimbangi?
Kudance na macomedy comedy. Yeye anajua yeye ni mwimbaji, anajua baadhi ya ngoma za watu wengi sana.
Yeah.
Lyrics anapelekana nazo. Na bado kuna ngoma tumetoa, sijui kama umesikia.
Yeah, okay. Hebu tuambieni juu ya ngoma yenyu please.
Inajiita ni God Siku Zombo.
Siku zote venye umeniambia. So unaona pia mimi nimelearn.
Mm.
Yeah, na kwa nini mmetoa hiyo ngoma?
God Siku Zombo. Hiyo ngoma ni God Siku Zombo, mi nimeitoa tu. Hiyo naionanga tu ni kama life yangu venye God amecome through. Venye nilisemanga kwanza, najua mimi mtu alikaa mingi nikiwa hapo 20 sasa na siko poa. Lakini nikaambia tu God, huyu mtoi nimekuachia. Nakumbuka hiyo time ilikuwa huko mwezi tuseme wa 4 last year. Na nikiangalia tu sasa naona tu ni God. Sasa nikasema tu ni God Siku Zombo. God ni God Siku Zombo inamaanisha ni God all day. God all day. Yeah, kwa kizungu.
Yes, every single day.
Every day, every day, every single day.
Yeah, for the rest of your life ni Mungu tu. Kwanza yenyewe imekuwa ni test, imekuwa ni kabisa kabisa kabisa. The presence he has had in your life. Si ndio? Mpaka nyinyi
Ni God.
Mm.
wenyewe mmeiona.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu watu wanaweza kuconfuse kidogo, yani wewe kuweza kubahatika kupata kama ni support, kama ni pesa, kama hizo venye mnasema mpata diaper, watu wamewasaidia hapa na pale, lakini kuna wasichana wengi ambao pia ni teenagers na wanapata mimba lakini hawana mtu wa kuwa support kama mtu wako hapa ama tu community. Unawaambia nini wao?
Mhm. We just pray to God. Juu at the end of the day, God ndo ako ndani ya story. God ako na reason why aeke huyo mtoto hapo. Haizi mleta ateseke. Yeah.
Okay. What about like ile tu kujaribu kuprevent kama we ni young?
Kujaribu kuprevent.
Unajua mko social media, at least mlipata opportunity ya kujijenga, mko na community big, mko na followers wengi.
Mhm.
Watu wengine labda hawana followers, hawana madhao hata kuja hosi.
Mhm. Eh.
Unajua wale wenye saa wanakemewa, wanafukuzwa, in fact wanaambiwa warudi sijui wapi.
Hakuna mzazi anaweza kataa mtoto wake. Ah, mi nimelearn hivyo.
Aki?
Hakuna.
Okay.
Hata mi niliishi kuthreatiwa.
Okay. Oh, usiseme.
Ah.
Uko na mwishowe kumbe haezi nitupa.
Kumbe hata hawezi nifanyia kitu.
Ananipenda sana.
Eh.
Yeah.
Kitu anafanyanga hivyo ndo at least to avoid,
Sasa pia nyinyi mko na
Eh, ndo uavoid.
yeah, prevent.
kweli. Yeah. But so unajua you have someone who is really standing by you and that's such a big blessing. And I commend you for that as a young man, a Gen Z, you're just as young as her, scared, hujui ni nini na inakuja na ukabaki na yeye. And for that I think it's such a big big deal.
Yeah.
Sasa kabla niwaache kwa sababu najua lazima muende, wako na mtoi, so I can't keep you guys for long. Lakini mmefanya videos nyingi sana zikaenda viral.
Mhm.
Unafikiria kuna kitu watu wanaweza kufanya kila saa video iende viral ama ume notice kuna ka formula fulani watu wanaweza fuata?
Mi by the ni kuwa tu creative, fanya kitu yako, consistency, hivyo tu.
Okay. So.
Alafu ukiwa unique kivyako, uko na content yako fiti, ai, wasee watakupenda na alafu kila siku unahakikisha una post tu video kani hiyo TikTok, wasee wakuzoee. Mimi naweza sema hivyo ndo. Juu kitambo nilikuwa na post kama mara moja kwa wiki nakuja na post. But the time nilianza sasa nikasema acha ni focus na sasa ilifikanga point nikasema wa sasa champe hii kawa siwezi nilipia nyumba, huwezi pata manguo nini pampers. Juu unapata kaa kwa siku unaingiza hadi seme 500, 400, huwezi, nyumba ni kama 5000.
Nikafocus sasa na nilianza kwanza na TikTok. Unapata hadi siku moja na post video hadi kama 5, 6 ama 7. Nikaanza hiyo consistency. Na nikaleta content yangu na watu wakapenda.
So ni how many times a day ulikuwa na post?
Nilikuwa na post ka video hadi 5 siku moja ama 6 hadi 7.
Okay.
Nilikuwa naweka tu unlimited. Venye naweza pata tu clip naweka.
So si exaggeration au wase online wakisemanga post even up to 10 times a day every day for 6 months.
Unaweza mimi hadi namuuliza, mimi namwambianga tu post, tu post.
Post tu.
Nikipata tu chance lazima ni post.
Yeah. Wewe ungetaka watu wafeel nini wakikuja kuwatch hiyo page yenyu?
Yeah.
Content yenyu iwafanye wafeel aje?
Inspiration.
Yeah, that's actually what they get.
Wa feel inspired juu God.
Yeah.
God anachangingi vitu. For real.
Yeah.
Anachangingi vitu. At least tuko hapo kuwa inspire, kuonyesha even you guys mnaweza. Yeah.
Okay.
Wasi give up.
Waendelee pia wao, wajiaminie, si ndio?
Endelee hivyo hivyo.
God bless you guys, truly. How can people support you before niwaache?
Amen.
Watu ambao wana watch sahi, mungetaka wawasupportaje? Na Champe, kwa sababu sasa Champe unajua amekuwa mtoi wa online pia. Watu wanafeel ni kama wako family. Ungetaka wawasaidie aje?
To support, mimi naweza penda kwanza tu support kwa social media zetu. YouTube tunajiita The Mziza Empire. By that ndo tunataka tufike 100K subscribers ndo tu reveal Champe. Hiyo ndo challenge yetu.
Okay. Sawa.
Tukifika 100K, tuko IG tunajiita Mziza Family. Tuko TikTok The Mzizas. Yeah, na kama ni kutusupport labda mabrand, naweza dai tu mtu mse yote kama ako na biz, si tu advert, hiyo ndo tufanya wa daily living. Tukipigia mse advertisement anatulipa, at least tuna keep up. Kama uko na kama brand yote hapo inatuwatch, si tuko ready ku market, si tuko ready kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
I like that. Hey, you guys are such a nice, cute couple. I love it so much. I'm so happy mmekuja kwa lakini kwa show yetu. I wish you guys all the best. Truly, I do. Make sure that you guys follow them. Make sure that you guys subscribe to their content. It's inspirational. It is fun. It's funny. They are young people navigating life right before your very eyes. One thing that a lot of young people do in this country is start families, and they have absolutely no support. And you can see these young guys trying to find their way, trying to do their thing and doing right by their child. Champagne and cute. That's what I can confirm. So please get them to 100,000 subscribers so that you can see the baby's face. What do you mean? We have big content creators across the continent having thousands, hundreds of thousands of subscribers from their country. So please support them, okay? Subscribe today. We have to take a quick break. We have more coming up right here on The Trend. Thank you, Mziza Family.